Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mfipa.
Mimi ni Mnyamwanga. Mfipa.
Ni Masai.
Mimi Mkuria.
Kabila mimi Mtanzania bwana. Hiyo nadhani inatosha.
Inaishia hapo Tanzania.
Mimi Mtanzania. Hizi kabila Hizi kabila mimi Msimbiti.
Hauna kabila? Msimbiti.
Sijui unaijua hiyo.
Nafahamu. Sasa kwa nini umesema kabila Mtanzania hujasema Msimbiti?
Unajua napendeza zaidi kuweka Utanzania kwanza, ukabila mwalimu ashaukataa zamani, kwa hiyo tunaangalia Utanzania zaidi.
Mngoni. Mngoni.
Mngoni.
Ndio.
Baba yako kabila lake ni?
Mngoni.
Babangu ni Mkuria.
Ni Masai naye.
Babangu kabila lake ni Mfipa. Babangu ni Mnyamwanga.
Kwa hiyo Msimbiti. Subiri.
Okay.
Baba yako alikuwa kabila lake naye Mtanzania?
No, ukifuatilia historia yao ametokea Sudan. Baba yao ni Msudani. Kwa hiyo ukija kufuatilia ina maana wa Sudanese.
Ndo huyo huyo pia Mfipa.
Babu yake?
Ndo hilo hilo.
Na babu wa babu wako?
Nahisi ndo hilo hilo kwa sababu ni mlolongo ambao huwa unatoka kwa babu unakuja kwa baba, kwa mtoto, kwa mtoto na kuendelea.
Inaonekana ni wametokea huko.
Na babu yake naye
ndo wa huko huko.
Na babu wa babu yake?
Huyo sasa hapo hata yeye mwenyewe ajui. Yeye mwenyewe babu yake hamjui.
Babu yako kabila Na babu wa babu wako?
Babu yangu Mnyamwanga. Ni Mnyamwanga pia.
Kwa hiyo wote unaowafahamu katika nani yenu ukoo wenu ni
Wanyamwanga.
Mtu wa kwanza duniani alikuwa ametokea sehemu gani?
Mtu wa kwanza duniani?
Ndio.
Hilo gumu.
Kwa sababu unadhani katika ukoo wako wote ni Wamasai, unadhani mtu wa kwanza kabisa alikuwa ni Mmasai?
Ni Masai ila simuelewi kwamba ni nani, sijawahi kufuatilia.
Kwa mtu wa kwanza duniani alikuwa ni Mmasai?
Hamna, bado sijaelewa hapo.
Mtu wa kwanza duniani ametokea wapi?
Mtu wa kwanza duniani?
Ndio.
Mtu wa kwanza duniani Mtu wa kwanza duniani tunasema ametokea kwa Mungu.
Ametokea kwa Mungu.
Sasa ametokea wapi?
Kwa sababu umeniambia ukoo wako wote ni Wangoni. Unadhani mtu wa kwanza duniani naye alikuwa Mngoni?
Mtu wa kwanza duniani?
Ndio.
Mtu wa kwanza duniani hakujulikana kabila lake.
Kama una uhakika kama mtu wa kwanza alikuwa ni Mkuria,
Ndio. Ndio.
ina maana kwamba katika ukoo wako kuna mmoja aliamua tu kuanzia leo mimi Mkuria.
Kuna uwezekano sasa kutokana na kabila za zamani zilivyoanza kuitwa kabila, hatujajua kabila zimetokana na nini. Yaani sikuwahi kufuatilia kabila kimetokana na nini.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa hiyo kama unaweza kuamua tu mimi Mkuria kuanzia leo, kwa hiyo mimi naweza nikajiita mimi Mkuria hapa na ni sawa?
Hapana, sio sawa, kwa sababu kuna mila na desturi za kabila hilo, wewe utakuwa uzijui.
Kwa hiyo kama una uhakika mtu wa kwanza duniani alikuwa Mmasai, kwa ina maana katika ukoo wako kuna mtu aliamua tu akasema kuanzia leo mimi Mmasai.
Inawezekana kwa sababu ndio hivyo sasa.
Ndio hivyo.
Hatuelewi.
Kwa hiyo ina maana kwamba kabila ni kitu ambacho tunachagua tu. Naweza nikaamua sasa hivi mimi nikajiita mimi Mmasai.
Ndio alifanyaga hivyo kwa sababu tulisikia mtu mmoja ndio ameanza kushuka chini huku, ndio akaja kutoka makabila makabila, anaonekana kila mtu amejitoa kwamba mimi ni kabila fulani, mimi ni kabila fulani.
Sawa. Lakini kwa hiyo na mimi sasa hivi naweza nikajiita mimi Mmasai kuanzia sasa hivi.
Unaweza.
Na mtakubali nikikwambia mimi Mmasai? Sawa sawa. Nashukuru sana kwa hiyo hapo. Wewe ni Mtanzania?
Mimi ni Mtanzania.
Sawa. Utanzania au Masai upo unakuja kwanza?
Mimi kwa sisi wa Masai tunasemaga mimi Masai, hatusemagi si Mtanzania.
Wewe unajitambua kama Mngoni au unajitambua kama Mtanzania kwanza?
Mimi. Mimi kwanza najitambua kama ni Mtanzania.
Wewe unajitambua kama Mkuria kwanza au Mtanzania kwanza?
Najitambua kama Mtanzania kwanza.
Utanzania au Ufipa, Upi unaanza kwanza? Wewe ni Mtanzania kwanza au Mfipa kwanza?
Mimi ni Mtanzania kwanza.
Utanzania unaanza.
Kwa hiyo Mtanzania kwanza kabla Mnyamwanga.
Mimi najitambua kama Mtanzania.
Ni unajivunia Utanzania wako.